Ni rafiki wa bibi yangu, alikuwa rafiki wa hiyo mpenzi wangu.
Oh, ulimjua through mpenzi wako.
Yeah. Juu alikuwa na chat, nilipata alikuwa na chat na yeye kwa simu.
Nini kili happen? Okay.
Ya hata vile nilifika kwa nyumba, ndio naenda kazi jioni, nikafika kwa nyumba nikapata ma message ya kwamba amesahau kudelete.
Hati?
Nilipata message za Kenya alikuwa na chat walisahau kuvuta.
Kwa hivyo ni kumaanisha huo unachunguza mpenzi wako kwa simu yake? Hey.
Yeah, lazima nimchunguze jinsi nilikuwa nimeanza kumshuku.
Oh, ni nini kilikufanya ukashuku mpenzi wako?
Najua kuna wakati alikuwa anaenda nyumbani, ananiambia anaenda nyumbani kusalamia wazazi wake.
Huh.
Sasa hiyo wakati hapo anaenda nyumbani, kuna penye alikuwa anapitia, nikipiga simu nyumbani kwao kama amefika wala hajafika, wakasema bado hajafika.
Haya.
Sasa nikashuku alikuwa anaenda kwa Kevo.
Oh, ulipiga kwao nyumbani ukaambiwa hajafika.
Eh, hajafika.
Mbona ulipiga kwao? Ulimpigia yeye kwanza?
Nilipigia kwanza hapo anachukua simu yangu.
Oh, we. Akachoma.
Nikasema acha nitafute ndugu yake mdogo kumpigia simu, akasema bado hajafika.
So sasa
Yeah.
mko pamoja ama mliachana?
Tuliachana miaka 3 imeisha, but ilikuwa inaniuma sana.
3 years bado inakuuma.
Hata leo bado inaniuma sana. Leo nikasema heri tu niseme tu iniondoke.
Ufungue roho tu.
Nifungue tu roho tu juu tayari nimesha move on, niko na familia.
Oh, uko na familia eh?
Yeah, niko na familia saa hizi.
Ulishaoa?
Eh, nishaoa.
Ah, wewe umemove on. Haya, chukua microphone baba, mulika mwizi wa mapenzi.
Sasa namulika Kevo.
Ongea na yeye.
Kevo penye huko saa hizi najua unanisikiza. Sasa leo tu nimeamua tu niseme niondokee juu ulinigongea mpenzi wangu na iliniuma sana. Hata hiyo wakati uko mna chat na yeye mkifanya mapenzi in form of imagination kwa messages, nilipata hiyo message inaniuma sana, lakini nimekusamea na nimesha move on, but usiendelee kufanya hiyo kitu kwa mtu mwingine. Ni hivyo.
Pole sana Evans.
Asante.
Na nikuulize,
Yeah.
hiyo message ilikuwa inasema nini yenye ilikukasirisha sana?
Hiyo message
Eh?
walikuwa wanafanya mapenzi in form of imagination. Nani anasikia namwambia kuja juu sijui nini, unaelewa tu.
Ah! Ah!
Yeah.
Kwa message.
Sasa yeah, hiyo kitu ililuma zaidi.
SMS ama WhatsApp?
SMS.
Pole sana dadi.
Yeah.
Hii.
Alafu hiyo.
Eh? Ngoja, uchunguzi huwa mnafanya kwa simu za wapenzi wenu. Na wewe sijui kama wewe unafuta SMS zako, WhatsApp zako, chat zako. This is another topic I'm telling you. Pole sana Evans.